Huyu ndugu yangu Bwana Makali, huyu John Makali, huyu Makali ndio nafanya kazi na yeye. Huyu Makali aseme, Makali huyu anatosha ama atoshi? Haya, Makali semeko.
Tumefurahia wageni. Hebu nione tutam Rais William Ruto. Asante. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bukembe nasema karibu, karibu, karibu na Kanduyi. Ya pili, watu wa Kanduyi, watu wa Kanduyi mpo? Mpo? Mimi nataka kuwauliza, tunataka kazi ama matusi? Tunataka maendeleo ama ukabila? Tunataka viongozi wachapakazi ama viongozi wa kutukana watu? Mimi nataka kuwauliza watu wa Kanduyi, tumekuja hapa tunataka kuhakikisha ya kwamba kutokea leo hatuna vumbi na matope. Hiyo ni kazi ama si kazi? Hebu nione tutam. Tumekuja tena hapa kuhakikisha kwamba kina mama wetu wanakuwa na mahali pa kufanyia biashara katika soko yetu. Hiyo ni kazi, si kazi? Hebu nione wale wanasema hiyo ni kazi. Tumekuja tena hapa, tumekuja tena hapa na Mheshimiwa Rais, tunataka kushukuru sana kwa sababu vile sisi tulikuja 2022 Nzoia kulikuwa na madeni chungu chele, wakulima walikuwa hawajalipwa pesa miezi 18, wafanyikazi walikuwa hawajalipwa pesa mishahara miezi 24. Kwa sasa wakulima wamelipwa. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi? Tumetengeza sheria ya kuhakikisha kwamba kuna uendeshaji mzuri wa biashara ya sukari. Mimi nataka kuomba tu Mheshimiwa Rais kimoja tu kwa wale wafanyikazi wa Nzoia, wale wenye waliwachishwa kazi ile milioni 500, Mheshimiwa Rais, tukikuja hapo Oktoba tuwe tumekuwa tumemalizana. Wale wafanyikazi ambao wale retirees ambao wamekufa, wengine bado milioni 167, tukikuja hapa Mheshimiwa Rais mwezi wa Oktoba tuwe tumemalizana. Alafu ile milioni 68 ilibakia wafanyikazi, tukikuja hapa tuwe tumemalizana. Alafu Mheshimiwa Rais usema mambo matatu: mkulima alipwe, mfanyikazi alipwe, tuongeze ya tatu, wale ambao wanaleta sukari cheap, wanaleta ile sukari ambayo ndio wanaleta hapa hawalipi ushuru. Mheshimiwa Rais, ningependa leo pia utoe amri kwa wale wote, mambo ni matatu, watokomee ama pia waende mbinguni, ili sukari yetu iliyoko hapa Nzoia iuzwe. Mheshimiwa Rais, asante sana. Barabara hizi tumezitengeneza, lakini naomba huyu contractor apee vijana wa hapa kazi na akina mama pia. Mheshimiwa Rais, tunaomba ahakikisha ya kwamba amemaliza hii barabara kwa huo muda ambao umepea, kwa sababu Mheshimiwa Rais, ningependa kuomba kwamba tutoe mijeledi kwa hawa contractors wetu, kwa sababu huwa wanakuja wanangoja wakati unarudi ndio wanakuja. Tuwaambie waweze kufanya kazi, wasituletee sisi kazi ngumu, sisi kama tunataka kutumikia watu wetu. Mwisho kabisa, Rais, vile ulivyosema, sisi tunapenda masomo, tunakushukuru sana vile umepatia shule yetu hapa ya Nzoia shilingi milioni 5 huko kwa masomo. Shule yetu ya Bukembe iko hapa, ukitoka kwa computer lab iko hapa hapa Bukembe Boys. Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana. Sisi tutasema tutasimama na wewe, tutafanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii kazi. Hebu nione two term ya Rais William Ruto na ile barabara yetu ile ya kwenda kwa Polytechnic kutoka Musikoma kwenda Sang'alo kufika pale Dorofu kwa Polytechnic. Mheshimiwa Rais, naomba tu bora, watu wananituma sana, wananiambia kila siku asubuhi, tusaidie hiyo Mheshimiwa Rais, na sisi tutasonga mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu tena.